Ngoja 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 kidogo. Ngoja kidogo. Haya. Basi tulikuwa hapa na ndugu yangu Andrew Sunkuli ambaye alimwishowe alimwondokea Olendama Olekina akamwachia useneta, na tunawashukuru kwa sababu mlichagua yule kijana haogopi. Sasa wakati Chebukati alitoa uamuzi wake kule, nyinyi watu wa Narok, kuonyesha ambaye mlimchagua Olekina haogopi, yeye dunia nzima ya Kenya aliona yeye akisimama na kukuta mambo ya wizi wa kura. Wangapi wanamheshimu Olekina mseneta wenu? Mwito umetolewa basi wa baba ya kufanya haki yetu chini ya katiba, na dada yangu amewaelezea vizuri Mheshimiwa Martha Karua vile ambavyo mamlaka yote, na hata Raila amewaelezeeni, mamlaka yote kikatiba iko mikononi mwenu, iko mikononi mwa mwananchi wa Kenya, awe Mumasai, awe Mumeru, awe Mjaluo, awe Mkamba, awe Mkalenjin, awe Masai. Nimesema Masai, na unajua Masai kusema kweli hawaogopi, si ni kweli? Kuonyesha ishara hatuogopi, tuweke rungu kabisa namna hiyo, rungu. Vile Martha amesema, mambo haya yana uzito mkubwa sana. Tusiporekebisha wizi wa kura kwa kupitia kufunguliwa ile nyungu ambayo iliweka idadi ya hesabu, tusipokubali kwamba mtu mmoja wa UDA hawezi peke yake kuchagua makamishna wengine watakaosimamia uchaguzi kwenda mbele, tutakuwa nchi imezoroteka. Na sisi tumejitolea kusema Kenya haitazoroteka, na ndio mimi nakubaliana na ile Martha Karua amesema, wale ambao wanajeshi wetu, wanapolisi wetu, tunajua mna sauti na mnaumia kama vile wananchi wengine wanavyoumia. Mishahara yenu mlikuwa mmeahidiwa itaongezwa, haiongezeki. Watoto wenu vile vile mna shida. Kwa hivyo usije ukatumia kutumia wananchi wapige tear gas. Hiyo itakuwa ni kama wewe mwenyewe unajipiga tear gas. Na sisi tuko pale, kwa mfano hata ile bima insurance ya National Police Service imetolewa mahali walikuwa wanafaidika ikapelekwa kampuni ingine ambayo nadhani ndugu Raila you need to include hiyo kampuni ya bima, kwa sababu wanapolisi wanaumizwa. Sasa wengine wameanza hata kujinyonga. Askari anaamka hawezi kupata chakula kwa meza, hawezi kupeleka watoto shuleni, na anabeba bunduki anajinyonga. Vile vile madaktari wetu ambao wamesoma zaidi ya 4,000 wao hana kazi. Na imagine mtu amesoma udaktari aje asaidie Wamasai na hawezi kupata kazi, anajinyonga. Ili kuzuia nchi yetu kutokana na tabia watu kujinyonga kwa sababu ya maisha kuwa magumu, ndio tunasema tushikane pamoja wa Kenya ili tusaidiane. Na vile vile Raila amesema ng'ombe ya Masai iliibiwa. Najua Masai hawezi kukula swara, lakini ng'ombe ya Masai ilienda na Chebukati. Wangapi anasema tufuate ng'ombe yetu mpaka irudi jameni?